Oh jamani, nawafundisha kitu, tuwe makini na mishangazi, yaani mimama mikubwa. Mishangazi jamani, nawapeni njia zao ambazo wanatumia kukutongoza dambichi. Njia ya kwanza, inawezekana akakukuta sehemu, akakuita, akakwambia we kaka, twende ukanisaidie kukatia katia maua pale nyumbani, kusafisha safisha ile fence ya nyumba. Inawezekana yule mshangazi ana gari yake na kweli akakuchukua kutia kwenye gari. Mnaenda kule, unasafisha tu kidogo, mara anakuita chumbani kwake. Kule unaenda unakuta chupi tupu. Wewe mwenyewe kwanza utasema leo hii kumbe niliitiwa hiki. Sasa mishangazi mingi inakuwa ishaungua. Japo kwa hajapikwa ila ishaungua. Wewe pale utamshughulikia na wewe akishakuelewa ndo kazi ipo. Wewe ni kazi tu ya kutumiwa pesa. Anakuambia kila siku bajeti yako labda 10,000. Ila nikikuhitaji inabidi uje, maana yake wewe unakuwa kama unajinanilisha mwenyewe. Kama unajishenyeta mwenyewe. Jamani, muwe makini na mishangazi. Mishangazi japokuwa inajua kulea, ila mishangazi muwe makini nayo. Inamtongoza damu mbichi vibaya. Chapu kabisa, na wewe mwenyewe utalewa, ila sio kuja kugundulika na wadau ndio ile utaonekana kama mbovu nini. Ila mishangazi wewe ikikuhitaji hautoki. Sasa kupatia tu 500,000, unashangaa tu mama vipi bwana nipa 500,000, kumbe anataka kitu chako hicho hapo, dambicho umshughulikie vizuri, usishangae bwana wake ana kitambi. Sasa unajua kitambi? Kitambi sio tumbo la bia bwana. Sasa tumbo la bia siku zote sio zinakuwa laini. Ndio maana utakaenda dambichi. Sasa ile yaani wewe dambichi unakuwa shupavu fulani. Sasa yule bwana wake anaonekana kama mzee. Kwa hiyo dambichi ukimshughulikia yeye mwenyewe ndo anasikia raha sana, japokuwa wengi sana mamishangazi mingi inakuwa imeungua. Kwa sababu mimi nakumbukaga na rafiki yangu, yeye ni pia anapendaga mishangazi. Maana yake amefanya fanya na mishangazi mpaka ameungua. Oya sikia, kuwa makini na mishangazi.
Oya sikia, sijui nani anabisha. Katibu kata alikataa kata kata kukata miti ya kata, na atakayekata atakachokipata, jamani, asinilaumie mtu, hata asinilaumu paka. Huyo katibu kata, jamani, katibu kata ni hatari siku zote. Oya sikia, kuna huu ugonjwa ni hatari sana, umetawala kijijini, umetawala mjini. Ugonjwa unaitwa UPM, maana yake au kirefu chake ni ukosefu wa pesa mfukoni. Huo ndio kweli, ama upungufu wa pesa mfukoni. Kama unabisha wewe kwenye pesa zako leo haijapungua, inawezekana huko mfukoni, inawezekana ulikuwa na 500,000 ukatoa tu 100, lakini ishapungua. Na mwingine ana upotevu wa pesa, hana pesa kabisa mfukoni. Jamani, kuweni na tahadhari na ugonjwa. Hata kama mtu ukiona maisha mjini yamekushinda, nenda kijijini kapige kazi. Eti jamani, wewe unapata hela, mfano unapata milioni 10, unaenda kujenga. Kujenga unatumia hela, kupanga unatumia hela. Unajenga kutumia milioni 10, unapanga kwa mwaka kutumia tu, inawezekana ukatumia tu 300,000. Na ni bora tu wewe upange kuliko kujenga, sababu kujenga unatumia hela, kupanga unatumia hela. Hiyo ni haki kweli? Unapata milioni 10 au milioni 11, mfano milioni 9 unajenga, milioni 1 ndio unakula tu bata. Sasa kazi yote ya nini? Wewe inabidi upange sababu unatumia hela. Pia usipende kujenga. Wewe unaweza ukafariki, ukishafariki unafaidisha maisha watu wengine. Halo boss, umesema ile milioni 15 unataka kunitumia? Tuma kwenye NMB, mwisho ukatuma kwenye CRDB, tuma kwenye NMB. Account number zangu unazijua. Hiyo milioni 15 yote tuwe tuma, usitume nusu nusu, tuma yote. Oya, we fundi, nilishakwambia nataka nikupatie mpango wa ujenzi. Mimi ni bosi wako. Nilikupa ramani. Ile ramani ya nyumba ina gharimu milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni 18.5. Ah, ngoja tu nikate simu yenyewe. Oya sikia, nilishasema tangia mwanzo na ni bora upange kuliko kujenga. Yaani na milioni 15, milioni yaani nusu milioni ndio.